Makali ya njaa yakiendelea kuwaathiri Wakenya wengi, kaunti mbalimbali kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa zinaendelea kutoa msaada wa chakula. Katika kaunti ya Narok, Gavana Patrick Ntutu alisema kamati maalum ya kushughulikia masuala ya ukame imetembea katika maeneo tofauti ya kaunti hiyo kubaini ni sehemu gani zilizoathirika zaidi ili kuyapa kipaumbele katika usambazaji wa chakula.
Tayari chakula tumetuma kwa hizo zones ambayo tuliweza kuona ya kwamba iko na shida.
Gavana akiwatahadharisha wakazi kutouza chakula wanachopewa, badala yake waweke manyumbani mwao ili kusaidia familia zao kabla ya mvua kunyesha. Aidha, amesema kuwa tayari kuna kamati zilizoundwa katika ngazi za kijiji ambazo zitasaidia kusambaza chakula hicho kwa familia zenye uhitaji kulingana na hatari za makali ya ukame.
Chakula hii siyo ya kuuzwa. Chakula hii ni ya kwenda kwa zile familia ambayo tunajua wanahitaji chakula wakati huu. Wakati huu tumepanga vizuri. Hizi chakula zitaenda kwa kila village na watakuwa distributed equally kulingana na mahitaji. Sio kulingana na vile unataka chakula, kulingana na mahitaji.
Kando na hayo, Gavana wa Nakuru Susan Kihika ameongoza shughuli za usambazaji wa chakula katika maeneo bunge ya Gilgil, Rongai, Naivasha na Solai. Serikali kupitia kwa kaunti kamishna wa kaunti ile ikiweka wazi kuwa bado wako na magunia ya mbolea ambayo yatawasaidia wakaazi wa maeneo yale kuzalisha chakula.
Wakulima wetu wengi hawajakuwa na chakula round hii, kwa hivyo by extension watu wengi wa Nakuru hawana chakula.
Pia ningependa kuelezea wakulima kwamba tuko na ile subsidized fertilizer ambayo serikali imetoa ili kuweza kuongezea uzalishaji wa chakula katika sehemu hii.
Benson Choyo, Runinga ya Undugu.